Alondo ibakya bwato. Lubakya bwato. Lubakya bwato. Nu, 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 nu. Bukola. Ali ni solo wewe bwana ni sinayo. Ololo ya wikolo. Wayeke otote, woja otote. Nu, nu, nu. Na tote, na mabwe, na lokolo. Bite byose. Yabo elele mache. Lubakya bwato. Lubakya bwato. Ombe awuchienu. Alondo ibakya bwato. Lubakya bwato. Lubakya bwato. Lubakya bwato. Nabo kanyasu ayiyenda neyo. Ni mulonga.
Atata.
Ile basi wajue tu beni ebini mo bacha juni enge.
Nibobela bino tata, kade ko besu watu bobe byongwe.
Ayo, ongeni Mungu obe nani mulonga.
Tata. Ulusuku tasoma kuhusu oro. Sasa obe tata wane. Bino wa onga maoro, ose na ego oya. Sasa napiga hesabu. Bechu ba Afrika toboka kya oro, kumbe na samani. Tomona chino masali mo mataifa. Kumbe chimotengenezwa na oro.
Iba ubela anyanga chikotengenezwa na oro sasa.
Mbona natangala, tata wane. Bope tata.
Swali yacho muda ole jiyo ama bope na kama ta ole majibu, ikele nyumba muli tuna mono ho tole mia. Ele to beni. Mateso beni mato itani na betu kwa chichoro chini.
Bope tata, ito bechu ba Afrika, tuto mwendelea, Afrika kya bana. Tuitende janga. Bani babo, onda, baba mo tubia bechu tuendelea, tata. Waungwa. Bechu.
Gwanga chichi
twanyemi baba, bale matongo tushiri twanyemi baba.
Nyumba ya home. Direct ni mukolo ni mano male mesi mama omama, wana iba mumo. Yo obunda. Sasa mwa onde etemi. Let's go.
Ni kweli Baba uliumba dunia, dhahabu, almasi, madini tele, misitu na ardhi, vyote chini ya mwanadamu. Natazama, naona ubunifu kila kunapokucha, magari na ndege na tiba za magonjwa, teknolojia zinazosaidia wengi.
Nami najiuliza moyoni mwangu sipati majibu, kwani maarifa yale wanayatolea wapi? Mungu, mimi nikoje mbele zako, wao wakoje mbele zako? Maana sote tuliumbwa kwa mfano wako. Siri yao ni ipi ya kufikia maarifa yale? Je, ni hekima uliyowagawia Baba? Na mimi sehemu yangu iko wapi? Sehemu yangu iko wapi, ee Mungu? Ee Mungu, tupe maarifa, tujue thamani ya elimu. Maana bila hekima yako tutabaki maskini wa fikra.
Sheria zako, ujenge kesho iliyo bora.
Ee Mungu, tupe Maskini wa fikra.
Neno lako lasema watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa. Tunavyoishi, tunajihisi tumeangamia, maana tumekosa ubunifu wa hali ya juu. Lakini Wewe ndiye chanzo cha maarifa na hekima.
Baba, unaharibu.
Ee Mungu, vijana tunakulilia.
Maarifa, tujue thamani ya nchi. Maana bila hekima yako tutabaki maskini wa fikra.
Mbele zako, utufundishe njia zako